Karibu sana kwenye jarida la wanawake mtazamaji, tukielekea siku ya wanawake duniani. Na leo ndani ya jarida la wanawake tutaiangalia kauli mbiu ya mwaka huu jinsi inavyosema, na tutapita kwa wadau mbalimbali, utawasikia maoni yao na utasikia vitu vingi sana wakiongelea kuhusu wanawake. Wanawake wanaaminika, na mwaka huu tumeona kauli mbiu pia inawahamasisha zaidi. Kauli mbiu ambayo inasema kuwekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Hebu tuende tukaone ukweli wa kauli hii kupitia wadau mbalimbali ambao utaona hapa. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji, tuko na mdau mmoja wapo hapa ambaye napenda ajitambulishe yeye mwenyewe anaitwa nani, lakini pia tumsikilize kupitia hii kauli, yeye ana lipi la kusema. Karibu dada.
Asante. Kwa majina naitwa Anastasia Kilonda, ni Chief Operation Officer katika kampuni ya Open Sanitary.
Chief Operation Officer. Hebu tuambie kwanza kwa umuhimu tu wa siku ya wanawake duniani, wewe unauonaje kwa hiyo siku, kabla tujaenda kwenye kauli mbiu?
Kumekuwa na umuhimu mkubwa sana siku hizi kwenye siku ya wanawake duniani kwa sababu tunaona jinsi wanawake wanavyozidi kuamka katika jamii, na ni kutokana na huu uhamasishaji mkubwa ambao unatolewa kwa ajili ya hii siku kuu ya wanawake duniani.
Na vipi kuhusu kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, jinsi wewe unavyoiona na uhalisia ukoje?
Kauli mbiu ya mwaka huu inatuonyesha uhalisia wa jinsi ambavyo jamii kwa ujumla imewekeza kwa wanawake, kuanzia kwenye elimu, kwenye biashara na kijamii kwa ujumla. Na tunaona sasa hivi wanawake tumekuwa tukishikilia ngazi kubwa. Tunamuona mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anaiongoza nchi, ni rais mwanamke wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo kupitia yeye wanawake wanazidi kuhamasika, jamii inazidi kuhamasika kwamba sasa tukiwekeza kwa mwanamke, kwa mtoto wa kike, hasa kwa elimu, itatusaidia zaidi kuharakisha maendeleo ya kitaifa kwa ujumla.
Na wewe mwenyewe binafsi hii kauli mbiu unaifurahia pamoja na hii siku hii, na unaifurahia kivipi?
Kwa mfano mzuri tu mimi kama Anastasia nasimamia hii kampuni, nasimamia wanawake na wanaume. Kwa hiyo inanipa nguvu ya kujiamini kwamba wanawake tunaweza.
Unaona wanakuchukuliaje? Wewe ndio boss, lakini kuna wanaume wengi na unawasimamia. Unakuwa wanakuchukuliaje au wewe pia unakuwa unajifeel vipi kama mtoto wa kike?
Kwa kweli najisikia furaha sana sana sana. Najisikia furaha sana. Unaona unafanya kazi na wanaume na wanawake, lakini mnakaa pamoja, mnasikilizana na gurudumu linaenda vizuri.
Mmeajiri wanawake wengi kwa kiasi gani?
Wanawake wapo 49% ya wafanyakazi wote.
Hongera, hongereni sana, mmepambana.
Na wengi wapo kwenye kitengo cha ushonaji.
Umeongelea wanawake jinsi unavyofanya nao kazi, lakini pia tunaelekea kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani. Wewe dada Anastasia una lipi la kumwambia mwanamke?
Kuelekea siku ya wanawake duniani, ningependa kuwasisitiza wanawake wenzangu kwamba tusiwe waoga, tugombee nafasi mbalimbali za uongozi kitaifa, kiwilaya, na ukiangalia sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tujitokeze, tuchukue zile nafasi, tugombee, tusiwe na hofu, wanawake tunaweza. Bila kusahau pia kwenye biashara na kijamii huko sehemu tofauti tofauti, tujitokeze, tunaweza wanawake.
Dada, mimi nikushukuru sana kwa jinsi ulivyoongea na wanawake kwenye kuelekea siku ya wanawake duniani. Tunashukuru sana kwa kusikiliza maoni yako. Asante sana. Mtazamaji, tumemsikiliza hapa mdau mmoja wapo jinsi alivyoiongelea kauli mbiu ya mwaka huu kuelekea kwenye siku ya wanawake duniani, lakini twende tukamsikilize mdau mwingine, mwanamke mwingine ambaye na yeye pia ana maoni yake ya kukuambia siku ya leo.
Kwa majina anaitwa Flora Nyanana, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake kwa kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Manispaa ya Kigamboni kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi ndio tuna hosti hii sherehe ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo kama manispaa ya Kigamboni tumejiandaa katika mambo mengi. Sisi tutaanza kusherehekea kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, tuna siku tatu. Katika siku zote hizo tatu, hiyo tarehe 6 ofisi yetu sisi itahamia hapo kwenye viwanja vya Mji Mwema ambako ndo tutafanya maadhimisho yetu. Katika viwanja vya Mji Mwema pale tutakuwa na idara zote, kutakuwa na idara ya afya, ambayo tutakuwa na mambo ya lishe, mambo ya kuelimisha, mambo ya diet, mambo ya afya zote, kwa watu wote wanakaribishwa katika viwanja vya Mji Mwema. Pia kutakuwa na idara ya kilimo, na wenyewe wataelimisha mambo ya kilimo, idara ya mifugo, idara ya ardhi itakuwa hapo, idara ya sheria. Sheria nao watakuwa pale katika kuhamasisha mambo ya sheria, mambo ya kwenye ndoa, wote watakaribishwa hapo. Pia kutakuwa na idara ya maendeleo ya jamii, kwa hiyo kutakuwa na vikundi vyote vile ambavyo vinawezeshwa vya wanawake kutumia mkopo wa 10%. Watakuja kuonyesha mafanikio yao, wamefanya nini, wamefanikiwaje na wanawake wamejikwamuaje katika majumbani kwao kwa kupitia mkopo wa 10%. Kwa sababu tukiendelea kuwekeza kwa wanawake kama sisi Kigamboni vile tunavyoendelea kuwekeza wanawake pia katika kutoa hii mikopo. Na katika hii mikopo ya 10%, yani wakopaji wengi, yani wenye mwitiko mkubwa huwa ni wanawake. Na wanawake wengi katika kupitia hii wameweza kufanikiwa, ambao wengi utakuta walikuwa hata nyumba watu wanajenga kutumia hii mikopo kwa sababu wameweza kujiwekeza katika biashara. Wameweza kupeleka watoto shule, hata mashuleni. Tunaona sasa hivi katika hizi kauli mbiu ambazo zinawekeza wanawake, watoto wa kike, hata katika ufaulu mashuleni watoto wa kike wamekuwa wanaongoza. Kwa hiyo tukiendelea kuwekeza kwa wanawake kwa kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, hii inawezekana kwa taifa zima la Tanzania.
Mtazamaji wa jarida, karibu tena. Tunaendelea na siku ya wanawake duniani. Umetoka kumsikiliza kaimu mkurugenzi akielezea siku ya wanawake duniani na yeye yupo Kigamboni. Kwa nini Kigamboni basi? Sisi tumekuja Kigamboni kwa sababu wao wamepata bahati sana mwaka huu kupewa nafasi ya kuweza kuandaa maadhimisho haya kimkoa. Na ndio maana sisi tukaamua jarida kabla wanawake tuje kuwasikiliza wanawake hawa, tuone wamejiandaaje, lakini pia kauli mbiu hii wanaisemeaje. Karibu sana, niko hapa na kundi kubwa sana la wanawake. Utawasikiliza mmoja mmoja na utasikiliza maoni yao kwa mwaka huu jinsi wanavyosema. Karibuni sana wamama.
Asante.
Mmependeza, hongereni sana.
Asante.
Labda tuanze na jirani yangu hapa, atuambie yeye ni nani, lakini pia kwa nini Kigamboni.
Kwa majina naitwa Matilda Justus Mwita, ni afisa maendeleo ya jamii. Katika kuadhimisha siku ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2024, nimepewa dhamana kama mratibu kuweza kuratibu shughuli nzima ya maadhimisho. Kwa Kigamboni, wilaya yetu ya Kigamboni, tumepewa dhamana ya kuhakikisha wanawake wote wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam wanashiriki kikamilifu. Hivyo tumepanga shughuli kwa siku tatu. Yaani tutaanza tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8. Katika kauli mbiu yetu inayosema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Sisi kama wilaya ya Kigamboni tumejipanga, tutakuwa viwanja vya Mji Mwema kuanzia tarehe 6, 7 na 8 kama nilivyosema awali. Ina maana tunawakaribisha wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa sisi wenyeji wao. Tuna idara, vitengo na madawati tofauti kwenye halmashauri yetu. Wote tutahamia viwanja vya Mji Mwema tuweze kutoa elimu, tuweze kutoa huduma mbalimbali. Tukianza na huduma za afya, tutakuwa na upimaji. Kwanza tutaanza elimu na upimaji wa saratani ya matiti na shingo ya kizazi kwa kushirikiana na madaktari wanawake tulionao hapa wilaya ya Kigamboni na MEWATA. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi, tunawakaribisha wamama wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Huduma hii itapatikana bure kwa siku tatu, tarehe 6, 7 na tarehe 8. Lakini pia tutakuwa na msaada wa kisheria. Tuna wanasheria wetu, tuna idara ya sheria, watatoa msaada wa kisheria kwa kesi zilizoshindwa rufaa, kwa wanawake wenye mahitaji ya kesi mbalimbali za familia, za mirathi na migogoro mingine hasa za watoto, wote wanakaribishwa. Kwa hiyo dawati letu la sheria litakuwa pale viwanja vya Mji Mwema tarehe 6, 7 na 8. Lakini pia sisi tuna shughuli ya kudhibiti maambukizi ya virusi Vya ukimwi. Ina maana mratibu wetu na kwa kushirikiana na taasisi ya ASUTA watafanya vipimo kwa siku zote tatu, tarehe 6, 7 na 8. Wakina mama mnakaribishwa na watoto kuja kupima, na sisi wanawake hatuna ubaya, karibuni hata wakina baba, kwa sababu alipo mama na baba yupo. Karibuni sana muweze kupata upimaji na elimu ya udhibiti wa virusi vya ukimwi. Lakini pia tutakuwa na uchangiaji wa damu salama. Tunajua kwenye wodi zetu za wazazi tunahitaji damu, lakini pia na hospitali kwa ujumla tunahitaji damu. Kwa hiyo tunahamasisha wamama wajitokeze kwa wingi waweze kuchangia damu salama. Lakini pia tuna shughuli za wajasiriamali. Tulikuwa tuna mfuko huu wa 10% kwa kipindi cha miaka hii ya nyuma, kuanzia mwaka huu kurudi nyuma, waliwezeshwa. Walivyowezeshwa wakaanza shughuli za ujasiriamali za kukuza kipato cha kaya, kuinua uchumi wa taifa. Kama kauli mbiu inavyosema, hivyo serikali imewekeza kupitia halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Wilaya ya Kigamboni tuna vikundi mbalimbali vya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wajasiriamali watatoa elimu kwa wanawake wenzao wote wa wilaya zote nne, Ilala, Ubungo, Temeke na Kinondoni. Wataonyesha shughuli za ujasiriamali, za usindikaji, shughuli za mikono, shughuli za viwanda vidogo, wote watakuwa pale. Lakini tuna idara zetu za uvuvi na kilimo, watatuelekeza namna nzuri ya kutumia maeneo ya makazi mjini kupata lishe, yani mboga na matunda kwa kilimo cha asili ambacho hakihitaji gharama kubwa. Uko pale nyumbani unapata huduma ya mboga, mchicha, mboga za majani kwa ajili ya watoto na wamama wajawazito. Kwa hiyo huduma itatolewa pale. Pia tuna fukwe. Sisi tumebahatika tuko kwenye fukwe, elimu ya kilimo cha mwani itatolewa na bidhaa za mwani zitakuwepo hiyo siku na manufaa yake na matumizi yake. Lakini pia tuna shughuli mbalimbali za kutunza mazingira. Kwa hiyo tutaelekezwa, wamama mfike, tutaelekezwa fursa ya kutumia taka, mabaki ya vyakula yanayotoka jikoni kwetu, kuyabadilisha basi kuwa nishati. Kwanza tutatunza mazingira na pia tutatunza misitu, maana tutatumia tu yale mabaki kama nishati mbadala wa gesi. Tunavyofahamu sasa hivi mkaa, kuni havikubaliki. Kwa hiyo hiyo nayo itakuwepo hiyo fursa. Niwakaribishe sana wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kigamboni kwetu ni pazuri, ni sehemu nzuri ya kujifunza, ni sehemu nzuri ya kuwekeza.
Hongereni, hongereni sana. Na Kigamboni inaonekana mmejipanga sana, maana fursa ulizozielezea ni nyingi sana kwa siku hiyo.
Na hayo ni machache na mengine mengi yapo.
Inaonekana mnatosha kabisa, ndio maana mmepewa mkoa. Lakini pia hujasema kama hizi gharama zitakuwa ni bure au wananchi wakija kuna chochote ambacho watachangia.
Karibu. Kwa Kigamboni tulivyojipanga, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, hizi gharama zote ni bure, ni katika kuwekeza. Tunaweza kusema ni kuwekeza, uwekezaji wa serikali. Sema tuwekeze kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Asante sana, mmewekeza vya kutosha. Mtazamaji, tunaendelea na mama hapo, umesikiliza jinsi walivyojiandaa, jinsi walivyojipanga. Kumbe ndio maana pia wamepewa mkoa, kiukweli wanatosha kweli kweli. Tuwe tukamsikilize mwingine pale naye ajielezee ni nani, lakini pia atatuelezea nini kinaendelea tena siku hiyo. Karibu dada.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina anaitwa Ashura Athman Ditopile, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe ya usiku wa mwanamke katika wilaya yetu ya Kigamboni. Katika usiku wa mwanamke, sisi wanawake kwanza tumejipanga kutengeneza matundu 32 ya choo katika shule ya msingi Somangila. Tuko pale kwa sababu tunataka kuonyesha nguvu ya mwanamke. Kama kauli inavyosema, wezesha mwanamke kuendeleza, kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii. Kwa hiyo sisi kama wanawake, kwanza kabisa tumejipanga katika hilo, lakini pia tutakuwa na sherehe za usiku wa mwanamke. Kwa sababu hii ndio siku yetu. Siku yetu ni tarehe 8, lakini sisi tumefanya tarehe 6 ili kupisha shughuli nyingine za Kimkoa ziendelee kama alivyotoka kusema dada yetu hapa mratibu. Usiku wa mwanamke tutakuwa tuna shughuli mbalimbali. Ni usiku ambao utakuwa wa kipekee. Utakusanya baadhi ya wasanii ambao tutakuwa nao wataarabu, lakini pia tutakuwa tuna music iko pale. Yaani inakuwa kama day out kwa wanawake, kwa sababu wanawake tunakaa ndani muda mrefu sana, tunashughulika na vitu vingi sana vya familia, lakini tukipata siku moja ya kutoka, tukakutana, tukachanganya mawazo, tukabadilishana akili, inakuwa ni jambo zuri na tunaboresha afya kabisa.
Hongereni sana Kigamboni, kiukweli mpo vizuri. Labda tufuatie tena mtazamaji wetu, twende tukamsikilize mwingine, naye wako wengi na wamejipanga kweli kweli na kila mtu ana idara yake. Twende tukasikilize kwa anayefuata, naye tuone yuko kitengo gani na yeye pia anaongelea nini. Lakini pia tutapenda na wewe ugusie angalau na kauli mbiu hii ya kumwezesha mwanamke, uhalisia wake ukoje kweli wanawake wakiwezeshwa. Karibu.
Kwa majina naitwa Emerensiana Baltazar Kimario, ni katibu wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi wilaya hii ya Kigamboni. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali ya kuweza kuona na kufanikisha siku yetu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Lakini pia tunaona fahari kubwa kwa halmashauri yetu ya Kigamboni kuweza kuwakopesha wanawake 10% ya mapato yao, ya kuwa wanawake wajasiriamali wameweza kupata hela za halmashauri na kuweza kuwa wajasiriamali na kufungua biashara zao. Na hata katika maadhimisho yetu bado wajasiriamali wamefikiriwa na wameonekanika, wamepewa fursa ya kufanya maonyesho kwa bidhaa zao wanazozitengeneza ambayo itaanza tarehe 6 mpaka tarehe 8.
Mtazamaji, mambo hayo unaendelea kuyasikia kwa wanawake wa Kigamboni jinsi walivyojipanga. Twende tukasikilize anayefuata ajitambulishe na ajielezee vizuri basi na yeye pia wamejipangaje ndani ya hii siku ya wanawake duniani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwamini Mkindi, ni mwenyekiti wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi wilaya ya Kigamboni. Karibuni sana wana Dar es Salaam Kigamboni. Kigamboni tuna mambo mengi sana tumeandaa kwa ajili ya wanawake, lakini kutokana na kauli mbiu yetu wezesha mwanamke, tumewekeza sana kwa wanawake, na ukimwezesha mwanamke umeelimisha jamii na umeiwezesha jamii, kwa sababu mwanamke ndo kila kitu. Mwanamke ni mtafutaji kwa dunia yetu ya leo. Mwanamke ndo anatafuta, mwanamke analea, mwanamke anawezesha watoto wanasoma kupitia mwanamke. Yaani mwanamke anaweza akafanya kazi ambazo baba hawezi kuzifanya peke yake. Tunaamini nyumba nyingi sasa hivi hata wababa tunawalea sisi, kutokana na maisha yalivyo, ajira nyingine hawana, lakini wana watoto, si tunalea kuanzia watoto mpaka wababa. Kwa hiyo ukimwezesha mwanamke ujue umeiweza. Hata dini imesema mama ndo kila kitu. Mama ametajwa mara 4 kwenye Qurani. Kwa hiyo hata dini zinajua, kwa hiyo na sisi tunafata hapo hapo. Lakini tukiingia kwenye maandalizi ya siku ya mwanamke, Kigamboni tumejipanga. Wanawake wapo wengi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wote watakuwepo siku hiyo.
Mtazamaji, umesikiliza hapo mama anasema mwanamke ndio kila kitu, lakini haimaanishi kwamba nyinyi kina baba mlale, mnyanyuke na mfanye majukumu yenu. Twende na ambaye anaifuata pia umsikilize na yeye pia aongee basi ni nani, lakini ameiandaa vipi siku hii ya wanawake duniani.
Kwa majina anaitwa Pili Abbas Ngamno, ni mweka hazina ya Jukwaa la Uwezeshaji wa Kina Mama wilaya ya Kigamboni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya kutuletea siku ya wanawake kufanyika kimkoa wilaya ya Kigamboni. Tunashukuru sana. Naomba tu akina mama wajitokeze kwa wingi, wahamasike, kama ni wajasiriamali wajitokeze kuleta bidhaa zao. Hii siku ni muhimu sana kwa kina mama kwa sababu ndio siku yao. Siku ya wanawake ni siku yao. Kama kuna wajasiriamali, kama kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, ndio siku hiyo ya kujitokeza kuonyesha bidhaa zao na kutambulika na akina mama na akina baba watakao kuwepo wajue kwamba akina mama wanaweza. Wakiwezeshwa wanaweza.
Mtazamaji, kama unavyowasikia na bado wana mengi sana ya kuongea. Twende tukamsikilize na mwingine naye pia tusikie naye pia ana neno gani ambalo anataka kutuambia kwa hii siku ya wanawake duniani.
Kwa majina naitwa Grace Francis Ngohani, ni mkazi wa wilaya ya Kigamboni.
Katika kata ya Vijibweni. Tuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia siku ya wanawake duniani ambapo kimkoa itafanyika katika wilaya yetu ya Kigamboni. Nasi tuseme karibuni sana wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tumeandaa mambo mengi na mazuri ambayo wenzangu walishatangulia kuyaongea na yapo, na bado tunaendelea kutafuta mambo mengine mazuri ambayo mtafanya ili kufurahia kwa pamoja. Katika kauli mbiu yetu ya siku ya mwanamke duniani inayosema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya ustawi na wa jamii, napenda kuzungumzia vitu vingi katika kuwekeza. Tukiangalia tangu umuhimu wa siku ya mwanamke duniani kutoka huko nyuma mpaka tulipofikia, hali imekuwa ni nzuri na zaidi, ambapo sisi wanawake tumepata fursa nyingi. Nikizungumzia kwa mfano, tuangalie fursa kubwa ambayo tumepewa katika taifa letu la Tanzania kwa Mheshimiwa Rais. Amefanya kutunyanyua wanawake wengi. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuweza kuteua viongozi wanawake, akiamini kwamba wanawake tunaweza. Mfano mzuri, tumetoka kumsikiliza kaimu mkurugenzi ni mwanamke, mkuu wa wilaya yetu wa Kigamboni ni mwanamke na ni mpambanaji, na tunaona jinsi anavyopambana. Yaani ni maana halisi ya uwekezaji na kumwezesha mwanamke. Tukimwangalia mkuu wetu wa wilaya katika vitu anavyovifanya, mwanamke amesimama ambapo hata mwanaume mwingine hajafikia kufanya kama binti mdogo kama yule. Kwa hiyo katika uwekezaji wa mwanamke tumepata fursa nyingi ya kuwa na viongozi wetu. Tukiangalia kwenye sekta ya afya, nimpongeze sana Mama Ummy Mwalimu, waziri ambaye ni mwanamke, na tunaona jinsi anavyopambana katika swala zima la sekta ya afya. Kiupande wetu wanawake ametusaidia sana hata katika sekta ya afya ya uzazi. Wanawake tunapambana, kuna kipindi kulikuwa na magonjwa, watoto wanakufa, mama akiingia leba wanakufa, vifo vilikuwa vingi, lakini sasa hivi tangu ameingia kama mwanamke na kupambana na serikali na imeleta juhudi za kumwezesha mwanamke, tunapambana na hali imekaa vizuri, hatuna vifo vya watoto, vimepungua kwa kiasi kikubwa, magonjwa ya watoto ya kuharisha na kutapika yamepungua, tunaenda vizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumewekeza kwenye afya na tumeweza.
Asante sana Grace. Asante, umeongelea vizuri sekta ya afya na tumeona kweli jinsi mwanamke akiwezeshwa anavyoweza kufanya vizuri kwenye sekta yake. Asante. Lakini labda turudi sasa kwa mama mwenyewe mwenye shughuli yake kimkoa, una lipi la kumwambia mtazamaji, neno la kutuagia?
Asante sana mtangazaji. Sisi kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, sisi wana Kigamboni tunawakaribisha sana wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam waweze kushiriki kikamilifu nasi. Kuna fursa nyingi wilaya ya Kigamboni. Kama halmashauri tumejipanga kuwahudumia, kuwapokea, lakini nasi tunahitaji kujifunza kutoka kwao. Waje tubadilishane uzoefu, wajasiriamali waje waunganike na wajasiriamali wetu ambao kwa kipekee wanamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwa maelekezo mazuri ya sare ya maadhimisho haya kimkoa yawe ni vazi la batiki. Wajasiriamali wetu mmewasikia, jukwaa la wanawake wameweza kutengeneza batiki, wamevalisha mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hiyo kweli ni uwekezaji wa shughuli za viwanda vidogo vya wanawake. Wilaya ya Kigamboni tunasema karibuni, ni sehemu salama, sehemu ya amani, sehemu ya utalii, sehemu ya uwekezaji. Karibuni wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sehemu yenye upepo wa bahari. Labda tumalizie tu la mwisho mama pale atuambie usiku tunatokaje sasa wanawake?
Kiukweli usiku wa mwanamke tunatoka na rangi za mwaka. Tutakuwa, lakini sisi tumechagua rangi za mwaka, tumechagua rangi moja, pichi inapendeza kwa kila mwanamke.
Wamama, asanteni sana na washukuru sana kwa kutuonyesha siku ya mwanamke itakavyokuwa kwa hapa Dar es Salaam, jinsi itakavyofukuta. Mtazamaji wa ITV, umewasikiliza wanawake hapa jinsi walivyoipanga siku hii na kuiremba siku ya mwanamke duniani. Basi kazi kwako ni wewe tu kuamua kwenda Kigamboni kutafuta ni wapi na kuhudhuria na kufurahi. Lakini siku hii hata kama uko mbali, ni siku yako wewe mwanamke, siku ya kufurahi na kujiona kwamba wewe pia unastahili. Asante sana, mimi naitwa Messi Kitundu. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.